Kushinda Kasongo.
Over 2,000 residents of Kahari in Rumuruti, Laikipia West Sub-County held demonstrations over land grabbing by alleged cartels. Out of the 2,534 squatters who were once promised ownership of the land, only 15 have been allocated. The residents blame the National Land Commission for the allocation of the land that was meant for residents and for social amenities.
Public participation has never taken place in this area. Na kwa sheria, public participation must precede any other activity. Secondly, mambo ya companies. There are so many companies that are allocated this land in a fraudulent manner. We are seeing that even some companies are having 20 hectares, that is equivalent to 550 acres, which is also equivalent to 400 plots that these people need. So, and many people are masking themselves behind the companies. We know that.
Nimepata mtoto ya kwanza Kahari, saa hii niko na wajukuu. Tumestuka na barua ya juzi. Tumeambiwa ati Kahari imepeanwa kwa watu wengine. Sisi wakaaji wa Kahari, na sisi ni Wakenya kama wengine. Serikali wanatuambia wanataka kutupeleka wapi? Juu Kahari tumeiweka hii kijiji yetu ya Kahari hiyo miaka yote, hatujui ni nani huyo mwingine analetwa akuja aishi, sisi tuondoke. Hatuondoki. Hatuondoki.
Sisi tumekataa na tumesema hatutoki Kahari na tunaishi Kahari. Ni Kenya, ni nchi yetu, tuko na haki ya kuishi mahali popote ambayo sheria ya Kenya imesema.
I've been born here, raised here, gone to school. I have walked in these dusty pathways, 5 kilometers or 10 to go and study. This is a village that does not have electricity, does not have water, no better roads, but each election cycle, this is the mantra that is sold to us. Tutawapea plots, tutawapea plots. What have we received? Unfair treatment. This is so unjust.